Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.
Ujenzi wa barabara ya Kitukutu Gumanga Mkalama Chemchem mpaka Sibiti. Hapa Sibiti ndo mpakani mwa Singida na Simiyu. Lakini ujenzi wa mradi uko kwenye sehemu ya Kitukutu Kinampanda kilomita 7.7. Barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami. Taarifa hii ni kwa Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, katika ziara yake mkoani Singida. Barabara hii kwa kifupi, historia yake ni kiungo muhimu sana. Barabara inaunganisha mikoa ya Singida, Simiyu na Arusha kupitia wilaya ya Iramba, Mkalama, Meatu, Maswa na Karatu. Aidha, barabara hii ina mchango mkubwa sana kwa kukuza uchumi na usafirishaji wa mazao mbalimbali ikiwemo mahindi, alizeti, pamba, vitunguu na kadhalika. Utekelezaji wa mradi. Utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii ya Kitukutu Gumanga Ulemo, Kitukutu Gumanga Mkalama Chemchem Sibiti, kipande cha Kitukutu Kinampanda chenye urefu wa kilomita 7.7 unatekelezwa na mkandarasi mzawa MS Samota wa Tabora na msimamizi ni TANROADS Singida chini ya kitengo chake cha TEKU, na gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 9.31. Utekelezaji wa mradi huu unahusisha kunyanyua tuta la barabara kama unavyoona hapa, tumelinyanyua kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya kunyanyua tuta, tutaweka tabaka la udongo mgumu G15. Baada ya hapo kutakuwa na tabaka la simenti ambayo imechanganywa na udongo ili kuimarisha tabaka la barabara. Na baadaye tutaweka tabaka la kokoto ambayo mheshimiwa utafika mahali utaona jinsi tunavyozalisha kwa kusaga mawe ili tupate tabaka hilo la kokoto, kitaalamu linaitwa CRR. Na mwisho tutamalizia na tabaka ya lami nyepesi, double surface dressing. Mradi huu unafadhiliwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa asilimia 100, ambapo ukikamilika tunatarajia utaleta ukombozi wa kiuchumi kwa wananchi wa mikoa ya Singida, Simiyu na Arusha na taifa kwa ujumla. Zifuatazo ni takwimu za mradi kwa ufupi. Jina la mradi ni ujenzi wa barabara ya Kitukutu Gumanga Chemchem Sibiti, sehemu ya Kitukutu Kinampanda kilomita 7.7.
Mheshimiwa Waziri na mgeni wetu rasmi, karibu tena kwenye mwendelezo wa ziara yako ya kikazi mkoani Singida, ikiwa leo ni siku ya pili toka umeanza jana na tumeanzia kwenye mradi. Ni vizuri pia tukafahamu wenyeji wetu. Kwa hiyo tunaye Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Iramba yuko hapa, lakini kamati yake ya usalama iko hapa, watendaji wa halmashauri wako hapa. Sisi wengine jana ulikuwa na sisi.
Kwanza niwapongeze kama alivyosema mkuu wa mkoa, leo ni siku yangu ya pili. Nimekuja kuona na kuonyesha umma kazi kubwa inayofanywa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Leo tumejionea barabara hii ya Kitukutu, Gumugu, Gumanga, Mkalama, Chemchem mpaka Sibiti. Sibiti ni maarufu kwa sababu ni ile daraja linalounganisha Simiyu na Singida. Lakini kipande kinachojengwa sasa cha Kitukutu kuja Kinampanda kilomita 7.7 ambacho wote tumejionea kazi inaendelea, mkandarasi yuko site, jumla ya shilingi bilioni 9.31 zimetengwa hapa, na nasema majina magumu ili hata Watanzania wajue kwamba sio barabara kubwa ya Singida, ni barabara ya ndani ambayo kama serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan isingekuwa ina mapenzi makubwa na watu wake ingeweza kuachwa, sababu barabara zote za kuunganisha mikoa zipo. Watu wa Simiyu wangepita barabara hii mpaka Nzega, mpaka Shinyanga, mpaka Bariadi, Maswa, mpaka Bariadi, mikoa imeunganishwa. Lakini barabara hii inaenda kujibu kiu ya Watanzania wa kutoka Karatu, wa kutoka Meatu kuja kuunganika na wilaya Mkalama, kuja Iramba na kuendelea na maeneo mengine.
Wakulima mnafahamu Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana za kilimo, pembejeo zinagaiwa za ruzuku kwa wale wakulima wakivuna wanataka kupata accessibility ya masoko ya mazao yao. Kwa barabara hii imekuja kama kutoa majibu, na mwenyekiti wa mkoa alikuwa ananiambia wakipita tu kwenye hili tuta lenyewe la barabara wanaona kama barabara imekamilika. Lakini barabara hii Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza fedha ijengwe kwa kiwango cha lami na ikamilika kutoka pale Kitukutu tulipoanzia mpaka hapa Kinampanda, itaunganika na kipande hiki cha mlima ambao kishajengwa kwa lami, na ni hatua kuijenga kwa lami mpaka iunganike na Sibiti na mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo ni kazi kubwa. Tunampongeza kama nyinyi mlivyotuma shukrani zenu, tunampongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutenga fedha na kuweza kuhudumia barabara hii. Lakini vile vile itasaidia wananchi kama nilivyosema kwa mazao ya kilimo, shughuli zao mbalimbali. Jana mwenyekiti wa mkoa alisema wananchi hata wenye kuhitaji huduma za afya wangependa kupita kwenye barabara nzuri. Kwa mimi nimekuja kuona kwamba kauli mbiu ya kazi iendelee inatekelezwa kwa vitendo. Inatekelezwa kwa vitendo. Kwa nilete salamu za mbunge wa jimbo la Iramba Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, anafahamu niko hapa, yuko kwenye shughuli za kikazi kama vile ambavyo na mimi leo Waziri Mchengerwa yuko kule Dar es Salaam na mimi niko huko. Kwa naleta salamu zake na katibu wake tuko naye, lakini vile vile tunaendelea kuipongeza sana mkuu wa mkoa wa Singida na Regional Secretariat na watendaji wote wa serikali kwa kazi kubwa wanafanya usimamizi. Meneja wa TANROADS, TEKU, mkandarasi, tumeona kazi. Kazi hii sio babaishaji, ni kazi serious, na hii ndio spirit ya vitendo ya kuonyesha mnaunga mkono kauli mbiu ya kazi iendelee.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.